Leo ni Friday ya Aprili 21 mwaka ni 2023 na mimi naendelea kuget busy na mitandao ya kijamii kama ilivyo ada, Monday to Friday, iwe jua iwe mvua. Mimi nahakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Kasi Media unaendelea kuenjoy na kile ambacho tunaendelea kukiupload kupitia YouTube channel ya Kasi Media. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize na kupitia Insta story yake aliweza kuzungumzia mambo mengi sana. Miongoni mwa vitu aliweza kuvizungumzia ni pamoja na ujio wa collab mpya ambayo ati drop siku ya leo, anazungumzia Ijumaa, akiwa ameshirikishwa na mtu mzima DJ7 Worldwide. Na finally wimbo umeweza kutoka na unafahamika kwa jina la Say Yes, na kama umepata nafasi ya kusikiliza ule wimbo, ni wimbo ambao mtoto wa kiume anajaribu kutumia kila aina ya mbinu na maneno mazuri kumshawishi mtoto wa kike ili waingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So nikaenda mbali zaidi nikapita kwenye ukurasa wa Harmonize ili kuprove kile ambacho alikuwa wanakizungumzia kwenye wimbo wa Say Yes. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, Harmonize aliweza kuandika hivi: 2 months ago, one of my favorite bros DJ7, he told me that he is in love with the best friend, one of the beautiful girl in the world, yes, POSHY QUEEN. Mjumbe loporopo akaonyesha emoji za kucheka, hauawi akaonyesha emoji za kunyanyua mikono juu, alafu akaendelea kuandika hivi: please shame, make sure you say yes before midnight please. Akaonyesha emoji za kushukuru, alafu akamtag DJ7 Worldwide featuring Single Boy. So ni kwamba miezi miwili iliyopita DJ7 aliwahi kumgusia kuhusiana na yeye kumkubali POSHY QUEEN, kwa maana kwamba alizungumza na Harmonize kuhusiana na jinsi anavyomkubali POSHY QUEEN, anatamani siku moja kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku DJ7 kama akaingia studio na kuandika nyimbo ambayo Harmonize ameimba, kwa maana kwamba wamekuwa featuring DJ7 pamoja na Harmonize, na ni nyimbo ambayo moja kwa moja ipo dedicated kwa mrembo POSHY QUEEN ili amkubalie DJ7 na maisha yaendelee. So nikapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwenye comment pale chini, nikakutana na comment ya mrembo POSHY QUEEN akionyesha kufurahishwa na kila ambacho DJ7 amekifanya na kuandika hivi alo, afu akaonyesha emoji za kucheka. Ni kama vile POSHY QUEEN kama vile sasa anaelekea kukubali, lakini bado hajaweka wazi kwamba yo tutaingia kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So ni kama vile DJ7 ameutumia wimbo wa Say Yes kumapproach POSHY QUEEN na kuelezea hisia zake ni kwa namna gani anamkubali na yupo tayari kuwa naye kwenye shida na raha na vitu kama hivyo. So tuachie ujumbe wako juu ya kila ambacho DJ7 amekifanya kufikisha hisia zake kwa kutumia wimbo kumapproach mtoto wa kike POSHY QUEEN na kutaka kuwa naye kwenye mahusiano. Unahisi yupo sahihi ama vipi? Share na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ. Haracho Boy Yusuf JR.